Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Iko haja ya kuongeza nguvu ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi kujikinga na maambukizi ya corona. Tulishatoa karantini kwa baadhi ya shughuli kadhaa hapo mwanzo kwa mwezi mmoja. Jana nimesisitiza karantini hiyo kuendelea mpaka hapo itakapotamkwa tena. Bado tunaendelea kuchukua hatua kadhaa. Naambiwa pamoja na kibali cha taasisi za dini kuendelea, kumeanza mfumo wa kuanzisha madarasa ya watoto wadogo kwenye misikiti na makanisa. Inaitwa Sunday School. Inawakusanya vijana wengi, watoto wengi. Hilo pia ni sehemu ya maeneo ambayo tumewekea karantini. Hatutakuwa na Sunday School. Huo ni msongamano. Tulizungumza vizuri na viongozi wa dini. Tumeruhusu ibada tu na sio kitu kingine kwenye manyumba za dini. Na ibada hiyo lazima iangaliwe iwe fupi inavyowezekana. Tumezungumza vizuri na mababa askofu, tumezungumza pia vizuri na mamufti wetu wa Tanzania bara pamoja na wa Zanzibar kuhakikisha kwamba madrasa zinazoendeshwa humo, hizo Sunday schools zote huwa hazipo. Tulichoacha ni ibada, ili ibada hiyo isaidie waumini kuliombea taifa hili. Tena tumesisitiza basi kwenye kanisa hilo, kwenye msikiti huo, lazima wajali kukaa kwa nafasi. Huwezi kuendesha kongamano sasa iwe la kidini kwa Wakristo na Waislamu, kwa sababu kongamano linaleta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo ni njia rahisi sana kupeleka maambukizi. Tumesema watu waende kwa ibada, na ikiwezekana wachaguliwe wachache kwenda kwenye ibada ya hiyo Jumapili. Tusingependa sana tuingilie masuala ya dini, lakini tunaamini Baba Askofu, Mheshimiwa Mufti wa Bara na Zanzibar wanaelewa vizuri jambo hili, na wao wataendelea kutusaidia kuliratibu vizuri ili siweze kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo kama viongozi wa mikoa mnaweza kukutana nao mara kwa mara kuzungumzia changamoto, namna mzuri wa kuliweka hili ili sije ikawa eneo hilo ndio njia ya kupitisha maambukizi. Lakini pia tunatambua kuna masoko, kuna maduka, supermarket ambayo tulisema watu waendelee kupata huduma. Hatukusudii kusitisha huduma hiyo ya kupata bidhaa kwenye maduka, lakini muhimu zaidi maduka yote yaweke ndoo za maji kwenye mlango. Mteja anapoingia ndani au ameshanawa, anapokamata bidhaa na kuiacha, anapochagua bidhaa awe akiwa msafi, na ikiwezekana anapotoka apitie pale kwenye ndoo anawe ili aweze kwenda.
Mtazamaji wa TBC, na sasa nakukaribisha jijini Dodoma, ambapo hapa Dodoma tunaanzia katika ukumbi wa Bunge. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni George Mkuchika amewasilisha bungeni hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake na taasisi zilizo katika wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021. Akisoma hotuba hiyo bungeni jijini Dodoma, Waziri Mkuchika ameomba bunge likubali kupitisha zaidi ya shilingi bilioni 700 kwa ajili ya mapato na matumizi ya wizara hiyo.
Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza kwa kina utekelezaji wa majukumu kwa mwaka wa fedha 19/20 na mipango ya bajeti ya Ofisi ya Rais Ikulu na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 20/21, ninaomba sasa jumla kuu, Mheshimiwa Spika, nayoomba bunge lako kwa unyenyekevu itupatie leo watumishi wa ofisi hii ni jumla ya shilingi bilioni 700 milioni 156,320. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mwisho naomba kuwasilisha maombi haya ili muweze kuyajadili na kuyaidhinisha.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene ameagiza kukamatwa kwa mkandarasi anayekarabati barabara katika eneo la Ihumwa jijini hapa kufuatia kutokuweka alama barabarani zinazoonyesha uwepo wa shimo katika barabara hiyo na kusababisha ajali iliyosababisha vifo vya watu watatu na wengine wanne kujeruhiwa.
Huyu mwenyewe mkandarasi wamesababisha kifo cha hao watu. Lazima tufutue hiyo somo. Wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili hapana. Kamateni huyu, mweke ndani na wote wanaohusika na waliochimba wenyewe, wale wa vibarua wake wote weka ndani. Mimi niko tayari kabisa kuwa responsible. Haiwezekani watu wakafa alafu maisha yanaendelea kama kawaida wakati wanaosababisha hawa. Nataka mchukue hatua liwe fundisho hata kwa watu wengine, na hii ni kwa nchi nzima. Na hii ni kwa nchi nzima. Hatuwezi kubali. Unafanya kazi ya ukandarasi ni lazima uchukue hatua za kuweka alama kuzuia. Lakini na TANROADS, na mimi nina maneno na nyie, hamwasimamii vizuri wakandarasi wenu, wanasababisha ajali nyingi.
Na sisi tumeyapokea na tutahakikisha kwamba wakandarasi wanaweka alama za kutosha za usalama ili kutokusababisha ajali kama ile iliweza kutokea. Na pia natoa wito kwa wakandarasi wengine wanaofanya kazi hata nje ya Dodoma ili waweze kuweka alama za usalama kabla ya kufunga barabara au kabla ya kufanya kazi zote za barabarani.
Ni hatua gani pengine ambazo mtazichukua kwa wakandarasi ambao watakaidi agizo hilo?
Zipo hatua za kimikataba ambazo zinatakiwa kutolewa.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma, Nuru Suleiman, dereva na mashuhuda wa ajali hiyo wanaeleza namna ajali hiyo ilivyotokea.
Katika eneo hili jana tarehe 13 mwezi wa 4 palitokea ajali majira saa 2:30 usiku. Ajali iliyohusisha basi la abiria pamoja na lori kama linavyoonekana kwenye tukio. Katika ajali hiyo kulikuwa kuna majeruhi wanne, watatu walikuwa kwenye basi lakini mmoja alikuwa kwenye lori. Lakini kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo majeruhi huyo mmoja amefariki, kwa maana utingo wa lori alifariki. Kimsingi ajali kama Mheshimiwa Waziri alivyosema imetokea kutokana na kutokuwepo kwa alama sahihi kwenye eneo la ujenzi wa barabara. Kwa hiyo hivyo kwa ufupi ajali iliyotokea ni hiyo. Lakini sambamba na hiyo, asubuhi ya jana, tarehe 14, kwa maana jana asubuhi ya kuamkia jana pia palitokea ajali nyingine kati ya pikipiki na gari ndogo. Lakini pia chanzo kilikuwa ni hilo hilo shimo tena. Kwa maana shimo hilo alama zilikuwa hazijajitosheleza vinginevyo. Madereva wakifika kwenye shimo wanajitahidi kulikwepa shimo, hivyo kupelekea kugongana wenyewe kwa wenyewe.
Limekuwa jana juzi usiku mida ya saa 2. Mimi nimetoka pale, nimekuja kufika hapa, nikaona gari ya basi imetoka pale kwa laini yangu hapa. Yaani nikakaa hapo nikaweka double hazard. Ule mwenye basi anakuja hapa anakuta ile shimo, imekuwa shimo kale. Ye mwenyewe anachikosea, anaingia tairi ya nyuma imeingia kwa nani? Kwa shimo. Gari inakuja, yani kanigonga hapa. Mimi nikageuza gari, gari kafanya mambo hii. Tandiboy wangu amesha kufa, lakini mimi ni mzima, lakini nani hapa ndio na shida. Yani mpaka nikacheki na moyo wangu. Sasa imejitahidi.
TANROADS wakikata mashimo naomba wafukie kwa haraka, kwa sababu ndiyo chanzo cha ajali hiki. Manake hii shimo lilikuwa refu sana, yule ndio maana ikasababisha ajali. Ilikuwa sio hiyo tu, zilikuwa ajali kama 4 hivi ambazo zimesababishwa na hilo shimo na likaua watu watatu.
Elimu ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona imeendelea kutolewa na wadau mbalimbali nchini ili kuwezesha jamii kujikinga na maambukizi hayo. Wakala wa nishati vijijini REA ni miongoni mwa taasisi zilizounga mkono nia kuhakikisha jamii inapata elimu na kuchukua tahadhari.
Mjikinge nyinyi, mwakinge na wenzenu na jamii nzima ya Tanzania, tuweze kujikinga kutokana na korona. Tuzingatie taratibu na maelekezo yote tunayopewa na Wizara ya Afya.
Elimu hii imetolewa katika vituo vya kulelea watoto yatima jijini hapa, kikiwemo cha Rahman kilichoko Chang'ombe na Miyuji.
Nawashukuru sana kwa kuwa mmekuja kutusalimia, mmekuja kututembelea. Nyie kwenu mnaona ni kitu kidogo sana, lakini kwetu sisi tunaona ni kikubwa sana na tumefarijika sana. Kwa sababu muda kama huu, kwa sababu kuna janga la corona, ingekuwa mpo nyumbani au mpo kwenye nanilia, yani mpo kwenye starehe, lakini hayo yote mkayajali, mkaona ni bora mje mtusalimie, mtushirikishe yale machache mliokuwa nayo. Na pia tutawashukuru sana kwa hizo ndoo mlizotuletea ili tuzidi kujikinga zaidi na hili gonjwa la corona.
Tuendelee kuchukua tahadhari kwa kunawa mikono, kwa kuepuka kushikana shikana ovyo, na tuendelee kusali, maana tunamtegemea Mungu sana.
Na tusiogopane ile kusema kwamba tunaambukizana, ila tuzingatie masharti yanayosemwa na serikali.
Mapambano dhidi ya virusi vya korona yameendelea kuwaibua wabunifu, ambapo safari hii kwenye eneo la Mkonze mkoani humu, TBC imekutana na vijana waliobuni kifaa mfano wa roboti kinachorahisisha unawaji wa mikono pasipo kugusa kwa mikono. Asheri Thomas anakupitisha kwenye ripoti hii.
Umeshaambiwa ukipita sehemu yoyote wewe nawa, unabisha nini?
Kila changamoto ina fursa nyuma yake. Hili linaonekana hapa kupitia vijana hawa wawili walioamua kuunda roboti kwa lengo la kuhamasisha jamii kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Mwezi wa 12 mwaka jana kulitokea huu ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Mwezi wa kwanza tayari mwaka huu na mimi tukaanza kujiuliza kwamba kwa nini tusimbadilishe sasa robot wetu akaanza kufanya kazi ya kupambana na ugonjwa wa corona.
Hii ndiyo namna inavyotumika.
Roboti ana sehemu tatu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya macho, sehemu ya pili ni hapa kwenye mitambo ambayo inaruhusu mtu anawe, lakini pia hapa hapo kwenye mitambo ambayo inaruhusu mtu apite getini. Lakini pia huku chini kuna mtambo wa sauti ambao robot anaongea kuita watu waje wanawe, ndipo waruhusiwa apite getini. Lakini pia baada ya kunawa kuna maneno tutasikia nayo yaongea.
Wabunifu hawa wanasema lengo lao ni kuwafikia watu wengi zaidi, lakini changamoto yao ni uwezeshaji.
Kweli, yani muda mwingi tumeutumia kwenye technical. Kama ambavyo umeona tulikuwa tunafanya technical, robot ana maintenance ambayo tunaifanya kwa kweli inatuchukua muda.
Kama kutakuwa na mamlaka ambayo inaweza kusema kwamba tudhamini kwa kuweza ili tuwe tunatengeneza, tunaweza tukatengeneza, lakini vile vile sio yetu, tunaweza tukafanya hata kazi nyingine. Sisi tupo tayari kufanya kazi kwa sababu ni vitu ambavyo tunavijua, sio kwamba ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Tunaweza tukafanya tu taasisi yote ile ambayo itaona kwamba ni vema tukaifanyie kazi hapa.
Hata hivyo, jasho lao halijapotea bure, kwani baadhi ya taasisi zimeona ubunifu wao.
Tulimpeleka General Hospital, tuliongea na uongozi wa pale, wakatupokea, walifurahi sana kusikia kitu kama hicho. Wakatupokea kwa mikono miwili, wakatuambia tukiweke pale getini kifanye kazi. Tulikiweka pale getini kwa siku mbili, kilifanya kazi vizuri na watu walifurahi.
Wakati Tanzania na dunia ikiwa kwenye vita dhidi ya korona na vijana hawa wakitumia maarifa yao kutoa elimu kwa jamii, ajabu ni kwamba mita chache mbele yao ni kundi la vijana wakionyesha kutokujali kinachoendelea ulimwenguni, wakisema wanamwachia Mungu.
Kwa serikali jinsi ilivyosema kwamba tusishikane mikono, lakini ndio hivyo tena nilivyozungumza kwamba natakiwa kwamba Mungu yeye mwenyewe ndo anajua kwamba atatupambania yeye mwenyewe.
Hofu ninayo, ila kwa sababu tu hapa nikiangalia watu tuliokaa nao ni jamii ile ile moja, tunashindana kila siku, jamii inayotoka ndio ile ile, kwa hiyo kikubwa hakuna mgeni. Kwa hiyo mimi nikiangalia hakuna mgeni, basi najiamini hivyo hivyo.
Pamoja na hayo, kuna hawa waliokunwa na ubunifu wa vijana hawa.
Kuanzia jana ni watu tuko tunanawa. Aise, tunaponawa ni kitu ambacho ni kizuri, kinahamasisha hata kama mtu ukiwa upo barabarani unajisikia kana kwamba jamani, pale kuna kitu fulani niende nikanawe kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona.
Mimi nafurahi sana kwa hawa kaka kwa ubunifu kama huu. Huu ubunifu ni mzuri sana.
Huduma za hizi za kunawa mikono, unakuta mtu mwingine kwa mfano unakuwa umetoka nyumbani na bahasha, ile bahasha imevujia jasho, unakuja unafungua, unanawa tena unafunga tayari unakuwa tena umeshashika ule uchafu, unaondoka nao. Kwa hiyo wale bakteria unakuwa umeondoka nao.
Asher Thomas, TBC.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Kagera inatarajia kumfikisha mahakamani mkurugenzi msaidizi wa ulinzi na rasilimali za uvuvi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Nchama Marwa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 15 kutoka kwa wavuvi wanne ambao majina yao yamehifadhiwa.
Lengo la kuomba fedha hizo ilikuwa ili aweze kuachilia mitumbwi 10 ambayo alikuwa ameikamata kwenye
Mashariki mwa Tanzania, mkoani Morogoro, ubovu wa barabara za Rombo na Mizambarauni katika kata ya Kilakala manispaa ya Morogoro umekuwa kero sugu kwa watumiaji pamoja na wagonjwa wanaopata huduma za kitabibu katika vituo vya afya vilivyopo katika maeneo hayo. Barabara hiyo inatajwa kuwa kiungo muhimu kwa wakazi wa Kilakala wanaoitumia kwa huduma mbalimbali za kijamii.
Maji yanatoka kule juu yanakuwa ni mengi sana kiasi ambacho hata mtoto mdogo wa miaka 5, chini ya miaka 5 anaweza akaenda nayo na pengine hata akapoteza maisha.
Tulikuwa tumejitolea vijana kutengeneza barabara, akahisi kwamba sisi tunafanya kama mojawapo ya nafasi ya kujipatia riziki.
Nilipandisha mgonjwa wangu pale kwenye barabara ile, nikakutana na shimo, hatukuweza kupita kabisa, tulishuka akatembea.
Mkuu wa mkoa wakati ule alihimiza kwamba angalau basi njia hii ambayo inapitika wale wagonjwa waje kwa ajili ya tiba, tunaomba itengenezwe, lakini mpaka leo hii bado.
Tunaitwa kule bondeni, magari yakishindwa au bajaji ikishindwa kuja kwenda kumwokoa mama kwenye kale kamsitu pale. Saa nyingine tunabeba watoto tunapanda nao huku juu.
Kama tunavyojua kwamba hapa ni kituo cha mapadri wagonjwa na wazee, kwa kweli inakuwa ni mateso kweli kweli.
Tutue Pwani mkoani Pwani, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu 35 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa nyumba za watu na uporaji. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika operesheni maalum iliyofanyika katika maeneo ya Kibaha, Bagamoyo na Mlandizi. Amesema katika kudhibiti vitendo hivyo, jeshi la polisi limeendelea kuwasaka wahalifu wote kila kona ili wananchi waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Vitu vilivyokamatwa ni pamoja na televisheni 7, deki 1, redio 1 pamoja na gunia 2 za bangi zilizokuwa zikisafirishwa kwa gari dogo kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Tutue nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ameagiza jeshi la polisi mkoani humo kuyashikilia magari yote ya abiria yatakayokiuka taratibu alizopewa za kunawa mikono kabla na baada ya kuingia kwenye gari ama basi la kusafiria katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona. Chalamila ameyasema hayo katika zoezi maalum la kutoa elimu kwa abiria wanaosafiri na mabasi yaendayo mikoani na maeneo mbalimbali mkoani humo.
Mimi naamini kama haya magonjwa yatasambaa kwa kasi, sisi Mbeya tunaweza tukawa tuko kwenye mtego zaidi. Kwa sababu ya hawa jamaa. Hili lango hili hapa na hili lango la hapa chini hapa Kasanga huko, ambao wanakuja kutoka Kalemie, kutoka Kongo, hawazunguki Zambia, wanakatisha Katavi kwa maboti, wanaingia Sumbawanga, Katavi hapa, wilaya za Tanganyika ndio wanakokatishia huko. Kwa hiyo huku linakuja kama lilaia tu, kama jamaa fulani, kumbe tayari. Kwa hiyo ni muhimu sana hapa tupige beli ambayo itakuwa na maana kabisa.
Tutie nanga kwa kuelekea mkoani Iringa. Askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Ruaha Dr. Joseph Mgomi amewataka Watanzania kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ya kujikinga na virusi vya korona, huku wakisitisha safari zisizo za lazima ndani na nje ya nchi. Akizungumza kwenye ibada maalum ya kuliombea taifa katika kanisa kuu la Anglican la Kristo Mfalme mjini Iringa, Askofu Mgomi amewaomba Watanzania bila kujali imani zao kuliombea taifa katika kipindi hiki kigumu cha mlipuko wa korona.
Waagiza na kuelekeza watu kwamba kama serikali ilivyosema, tahadhari isiwe kwenye mkusanyiko tu kama hapa kanisani, lakini hata huko nyumbani wahakikishe kwamba wanaweka maji yenye sabuni, wanapoingia wananawa, wanapotoka wananawa, mtu anaingia ananawa. Lakini pia tuepuke safari zisizokuwa na sababu leo, yaani kwamba leo unataka kwenda, si kama mimi mwenyeji wa Mbeya naenda Mbeya, hakuna sababu. Tutulie kwanza hapo ili usije kusababisha maambukizi yakaenea.
Basi hayo ndiyo tuliojaliwa kuwa nayo katika kawa letu hii leo. Ninaitwa Grace Kingalame, nikutakia utazamaji mzuri wa Aridhio kutoka hapa TBC1 kwenye ukweli na uhakika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.